Yes, ni aje, mambo vipi? Karibu sana Mashwishu TV is the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea na kuzungumza zaidi kutokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kutokea kwenye jamii na matukio yote ambayo yanakuwa yanajiri kwenye upande wa kimichezo. Kama bado hujajiunga na sisi, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa ili kusudi tu uendelee kuenjoy na kufurahia maisha kutoka hapa Mashwishu TV. Bwana, kupitia ukurasa wa Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Clubs, ameweza kuweka wazi namna ambavyo aliweza kutoroka kwenye dimba la Benjamin William Mkapa siku ya jana mara baada ya kuchezea mabao 5-1 kutoka kwa mtani wao, yani Dar es Salaam Young Africans. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema, waandishi mnaonitafuta Benjamin Mkapa, mwenzenu nishafika nyumbani, niliwahi kuondoka, nilihofia mvua, tutazungumza kesho. Yes, huo ndio ujumbe ambao aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram mapema kabisa mara baada ya kutoweka na kutokueleweka amepita mlango upi. Kwa hivyo akaweza kutoa taarifa kwa waandishi wa habari. Comment zinasema wengine wanacheka, lakini pia anasema saa itakuwaje, lakini anasema pumzika kaka, mvua nyingi leo, sisi wenyewe tumewahi kulala leo na kesho Jumatatu. Anasema awe kula nina mgeni rasmi ulimwacha kabla hajatoka, umetoka huo utovu wa nidhamu. Anasema kilichobaki ni kumwamini Yesu tu. Anasema unaogopa mvua, una raha gani? Ilibidi uloe tu, sasa umefungwa alafu unaogopa mvua. Anasema asante semaji, tunashukuru wananchi tumefanikiwa kuvunja dangulo lingine Msimbazi, tabu lele la. Anasema sema wewe mpuzi unachekesha sana. Anasema Ngoma anajuta kwa nini aliibiwa airport. Anasema yani kipindi cha pili kila nikifumba macho na kufumbua goli ikabidi nifumbe muda mrefu ili ile nafumbua tena goli, nikazima TV nikalala. Bwana, hiyo ni comment kutoka kwa mdau, inachekesha kidogo, inafurahisha pia. Anasema mshike huyo, au huyo ni Frank Yanga ameweza kucomment. Anasema nipo natazama marudio ya game ya Simba na Yanga. Naona Simba wanarudia makosa yale yale, yawezekana wakapigwa nyingi zaidi ya 5 tena wasipokuwa makini na kuchukua tahadhari mapema. Anasema semaji, tatizo lilianzia pale mgeni rasmi alipoumizwa tu. Anasema sema semaji, hii timu itakuja kutuua jamani kaka. Anasema mvua ya magoli. Unasema umemwachaje mgeni rasmi leo, utasema yote mzee wa kispika, ila tulionana na mimi tu, sijui uliweza vipi kuwapiga chenga wengine. Okay, anasema nina stress alafu huyu analeta comments. Anasema kapumzike tu kwa kweli jamani. Kwa hiyo Ahmed, mimi jino langu mnanisaidiaje? Sasa nisiposhabikia Simba nishabikia timu gani jamani? Nyie Simba jamani. Anasema sasa chakula kinapita kweli, maana mimi siku ile nilishindwa kula. Huyu ni Halidi Chukuchuku. Anasema kumbe ulitukimbia. Anasema kaka, unashindwa pata usingizi, sema tano nyingi, tumenyanyaswa sana. Ese, mtazamo wangu juu ya Simba, viongozi hakuna pole wanaloweza jificha, dhambi ya lawama iwaepuke, mzigo wa fedhea ya leo umebeba baraka inayotokana na ujinga wa fikra zao. Wamekuwa wakifanya sajili za janja janja zisizo na tija. Rejea filamu ya Manzoki kipindi cha uchaguzi. Muda mrefu tumepiga kelele. Simba inatakiwa kutafuta mbadala sahihi wa watu wa kuwa challenge Kapombe na Zimbwe kutoka nje ya nchi, lakini wao wakaenda Manungu kumleta Duchu. Matokeo yake kila mechi ni Zimbwe Kapombe. Imefikia kipindi Zimbwe Kapombe wametumika na nishati ya kutosha ipatikani tena kwenye supu za miguu yao. Miguu yao inahitaji likizo ya bila malipo. Pia huu ni muda sahihi wa Simba kutafuta mtu ambaye atamuonyesha kwa vitendo Clatous Chama lilipo kaburi linalokaribia kuzika ufalme wake Msimbazi. Scout ya Simba inatakiwa kuita press kesho iombe radhi kwa sajili za wachezaji wengi wa kimataifa ambazo quality zao haziwezi kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Anasema da, semaji la kafu limeloa, bado hujasema mbwa wewe. Sawa. Semaji limekula unyoya.
Anasema Robertinho aondoke sababu nyingi, kubwa ni mfumo, tukubali sio aina ya kocha anaweza kubaki Simba, sio staili ya mpira wake, kila mchezaji mbovu eti kutumia kwa Kibu kunasababisha tupoteze kiasi kikubwa cha magoli. Kocha anaongea wakati tatizo mama ya timu yetu ni kuruhusu hayo magoli, so kama anahofia kumfuta, time is now. Tutafute kocha wa staili yetu na wachezaji wetu, kikosi cha B6 for sure. Tunamhitaji Mgunda on bench na mtu mmoja wa maana, tutafika mbali tu, sio kila siku ushindi roho mkononi. Hizo ni comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa Simba. Anasema tulimheshimu mgeni rasmi atoke ndio tuwakande vizuri. Anasema tukiwaambia tumewaacha mbali sana mnabishabisha. Sasa action have spoken, Dade Kitabulele. Na anasema huyu, anasema unaondoka unamwacha mgeni rasmi. Anasema semaji letu sie tuko pamoja na wewe, wewe huna makosa yoyote, ni timu yetu na viongozi wetu ndo wametuangusha. Anasema kaka, mie kuna watu walinikopesha chipsi eti nilipe mechi ikiisha, woi, yani nifungwe na nilipie chips kuku, na nikasema yes. Hiyo ni comment kutoka kwa shabiki. Tutazungumza vizuri wakinishika. Okay. Anasema semaji, timu hii kama inanishinda hivi. Anasema tukiamini katika vijana tutafika mbali. Kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa watani zetu, unakuta wanacheza kwa jitihada sana, lakini sisi hata mechi tukishinda hakuna jitihada wala nini. Hii inaumiza sana. Mfano wa timu kubwa hapa Afrika zinazocheza kwa jitihada ni zile za Kiarabu kama vile Al Ahly, Wydad na kadhalika. Ukiachana na usajili, wachezaji waliopo wawe na spirit ya jihadi. Hivi tumefungwaje? Anasema sasa maana ya usemaji ni nini mzee? Unaleta masiara, tumefungwa, fanya kitu basi. Okay, sawa, hiyo ni comment ya kwake yeye. Anasema mambo 10 niliyoyaona Simba versus Yanga. Tanzania ni njano na kijani, ongera kwa Yanga, wanacheza kitimu sana, wamestahili kushinda. Kennedy Musonda, mjukuu wa Kaunda, Zambian boy, what a header, fantastic header, well done Musonda. Kumbuka jina, usisahau mtu, hizi ni shughuli zake. Diala namkumbuka na leo amemkumbusha. Nipo muita Kibu D Inonga zaidi, ukimuita Kibu mkandaji, kafunga goli zuri sana. Pacome Profesa, huyu mwamba anacheza kiutawala sana, mpira unamtii, anafanya turning anavyotaka, anamnyumbisha mpinzani apendavyo, ile penalty just wow. Okay, sawa, huyu anafanya uchambuzi wake hapo. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau. Anasema Ahmed, ukweli usemwe, timu yetu mbovu. Mimi nilishasema tangu mwanzo wa ligi hatuna timu, ila viongozi ndo wa kulaumiwa. Viongozi ndio wa kulaumiwa. Hizo ni comment kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa soka. Na mimi najaribu kupita nazo kuona ni kitu gani ambacho wamekichangia zaidi bwana. Asante sana. Kama ndo kwanza unaungana na mimi, basi nikwambie tu uko sehemu salama kabisa. Hii ni Mashishi TV, the brand of East Africa.